GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu. Kwanza naunga mkono hoja hii kwa 100%. Lakini kabla ya yote, kwanza natoa shukrani zangu sana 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 kwa Mwenyezi Mungu kuweza kutupa neema yake ya uhai tukasimama leo hapa katika kazi zetu. La pili, nitoe pongezi nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na jitihada zake. Anafanya kazi kubwa sana katika kusukuma gurudumu la maendeleo la Tanzania ikiwa pamoja na wasaidizi wake. Sijapata nafasi ya kuchangia hoja Waziri Mkuu, lakini nitumie fursa hii kumpongeza sana kwa usaidizi wake kwa Mheshimiwa Rais pamoja na watendaji ikiwemo mawaziri wa ofisi yake ya Waziri Mkuu na naibu mawaziri. Vile vile tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri Jafo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mjumbe wa kamati na nadhani katika kamati ambayo imepata bahati kubwa ni kamati yetu kutokana na kufanya kazi na Mheshimiwa Jafo pamoja na manaibu wake. Tunapata mashirikiano makubwa sana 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 katika kamati yetu, na kila hoja ambayo kamati imekuwa ikiraise, Mheshimiwa Jafo na wasaidizi wake walikuwa wanafanyia kazi vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kamati yetu sisi tuna bahati nyingine kwamba wabunge wengi walikuwa wakihudhuria wakati tunapitia mafungu. Tulikuwa tuna mafungu ya mikoa na wabunge tofauti, na tulichokuwa tukikiona ni kwamba wabunge wengi wakija pale wanakuwa pamoja na wakuu wa mikoa, yaani ile ajenda inakuwa ni moja, kwamba sisi sasa tunakuwa hatuna namna. Mara nyingine hata wale wabunge wao wanatoa clarity katika hoja mbalimbali ambazo sisi kamati tunakuwa tunaziraise. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nimelisema hili ili tuone kwamba inapotokea hoja mtu inamuuma, inambani, wakati yeye ni mmoja wa wabunge katika bunge letu na alikuwa kama linamuuma kweli. Kulikuwa kuna ratiba imetolewa publicly, kila mtu anajua kwamba wengi walikuwa wanakuja na kuona kama kutakuwa kuna hoja, basi hoja ile inazungumzwa pale na inatolewa maelezo, na kama kulikuwa kuna issue ya kuchukuliwa, Mheshimiwa Jafo na wasaidizi wake walikuwa tayari, hata pamoja na wakurugenzi walikuwa wanachukua. Kwa hivyo hizi hoja ambazo ziko peti peti nadhani hazina msingi, isipokuwa sijui tusichukue muda wa sana wa resource hii ya muda kuweza
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
kuchukua. Mheshimiwa Rais amekuwa katika kipindi cha miaka 4, lakini donation yake katika maendeleo ya nchi hii ni kubwa mno. Na nataka nilizungumze hili kwa sababu hata kule Zanzibar sasa hivi tuna Magufuli effect, kwamba hata utendaji wa kazi umebadilika kwa sababu ya Magufuli effect. Kwa hiyo life is not about duration. Tunaweza tukakaa bungeni 5 years, lakini kama hujaleta mabadiliko yoyote hata katika bunge, unakuwa yani umekuwepo wewe kama mbunge. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona impact kubwa imekuwepo katika kipindi cha miaka 4 katika maeneo mengi, huduma za jamii, afya, elimu, maji, lakini vile vile kwenye hata financial infrastructures tumeona mabadiliko mengi. Kwenye hili nampongeza sana Mheshimiwa Jafo kwamba mara tuna ubunifu ule wa kununua point of sales kuwapa watendaji wetu, wakurugenzi wetu, umeleta impact kubwa kwamba hata wao sasa hivi wanajua wajibu wao katika masuala haya ya financial resources. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hili nataka nimsisitize Mheshimiwa Waziri kwamba ahakikishe sasa hata wakuu wetu wa mikoa wanakuwa na ubunifu mkubwa zaidi wa vyanzo vya mapato.
Masuala ya kusema kwamba fedha hazijapelekwa kutoka hazina au zimechelewa isiwe ndio kikwazo cha kuto kutekeleza wajibu wao katika mikoa. Tuwatoe sasa, kwa sababu wao ndio wasimamizi wa mikoa, lakini wajue wao ndio wasimamizi wa uchumi na maendeleo wa mkoa husika. Watawajibika hata kama mkoa performance yake itakuwa ndogo, wanaowajibika ni wao. Ile kusema fedha hazijaletwa, kwa sababu hata fedha kukusanywa kwake kunategemea sana msingi wa nchi, eneo ambayo tunasema kwamba zile regional integration na hata uchumi mkubwa wa dunia. Kwa hiyo ikiwa una excuse kwamba fedha hazijapelekwa, it's simply kwa sababu kunakuwa kuna effect tu ambayo ya dunia imetokea au ya region imetokea ambayo nchi tunakuwa hatuna control nayo. Na nataka kusisitiza kwamba wa mikoa wawe wabunifu, na hili nali echo jambo ambalo tumelizungumza katika kamati, wawe wabunifu wa kuleta maendeleo ya uchumi katika maeneo yao. Jambo la pili ambalo nataka kulisema, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mipango yetu ya maendeleo kuna vipengele vile vya mikoa wanakuwa wana components zile za afya, na components zile mara nyingi fedha zake tumezipeg katika kutoka nje, lakini tunajua kwa hili janga la corona zile fedha is likely kwamba zinaweza zikapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wachangiaji wa fedha zile ambazo ziko katika mfumo wa basket fund ni wale bilateral donors ambao wengi wameathirika na maradhi haya ya COVID-19. Kwa hivyo tumesikia mwongozo ambao aliutoa Waziri wa Fedha siku ya Jumatatu, aliutoa vizuri na mikakati, lakini tuone kwamba afya ni jambo la msingi, na kwa maana hiyo ni lazima tuweke mkakati mahsusi kuona kwamba activities zile ambazo tumezipanga kutokana na fedha zile zinazotokana na bilateral development partners zinatekelezwa kwa fedha zetu. Yani tujiweke tayari kuhakikisha kwamba tunaweza kutekeleza zile activities ambazo tumezipanga hususan kwenye sehemu ya afya. Jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana tulibadilisha sheria, tulitoa mapendekezo kwamba zile 10% ambazo zinakwenda ni za mikopo ya wanawake, vijana na walemavu yani mwaka jana ilikuwa hakuna walemavu, lakini tulibadilisha ili tuwa include ile component ya walemavu. Lakini wakati tunapitia bajeti za mikoa, tunapitia na progress walio made katika mwaka 2019-2020, kwamba tumeona kwamba fedha zinazokwenda kwa walemavu zimekuwa zina changamoto. Na changamoto yake kubwa ni kwamba kujitokeza kwa walemavu kama wao kuweza kuchukua ile mikopo na wakafanya biashara, kumekuwa kuna changamoto. Kwa hivyo tunasisitiza kwamba hili jambo tuliangalie tena kuona kwamba watu wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu tunaweza kuwa accommodate vipi, aidha wao wenyewe wasimame au tuweke misingi ambayo wale ambao hawako katika ulemavu au hawako katika mahitaji maalum wanawa accommodate wale wenye mahitaji maalum, kuona kwamba hii mikopo inakwenda vizuri kama vile ambavyo tumetarajia. Hili nadhani tulitafakari zaidi kuona kwamba vipi tutaweza kuwa accommodate vizuri. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kuna vikundi vimejiendeleza vizuri sana. Nilikuwa nikiongea na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi the other day, kuna kikundi ambacho kimekuwa model, ni kikundi ambacho kimetoka Mwanza katika eneo lake. Wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunasisitiza tena, hebu tuangalie ile model ambayo wao wameifanya, tuweze kuona kwamba na wanawake wengine, vijana wengine wanaiga ule mfano kupata uzalishaji zaidi na hivyo kuleta tija na hii mifuko yetu iwe endelevu. Lakini natoa pendekezo kwa wabunge wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ambao tunakwenda kugombea. Hivi vikundi ni vikundi vinazalisha na wanatutegemea sisi sana. Kwa hiyo zile harakati zetu wakati wa uchaguzi tuone kwamba zile tenda tunawapa vile vikundi waweze
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.